Inasaka, inasaka, inasaka mpaka ng'ambo ila hapa nipeleke service. Kwa hiyo hapa mko service ni kuona ukiwa na Biblia na kitabu. Nyinyi ni mwalimu bwana. Kuona ukiwa na Biblia. Na kama huna nitauliza mtume na bishop wanakaa kaaje hapa naye na watu ambao hawana Biblia. Mungu ni askari gani anatembea bila Bwana, bila bunduki, bila marisasi? Na sisi tukiwa hapa kanisani tunakuwa na nini? Biblia na kitabu cha kuandika. Malango, maombi ya kufungua nini? Malango. Hawa watu ambao tunawaona hapa ni Zaburi iliyoandikwa na watumishi wa Mungu. Ni Zaburi ambayo iliandikwa na watumishi wa Mungu. Maombi juu ya malango haya, maombi juu ya malango. Hawa watumishi wa Mungu walikuwa ni Waisraeli. Zaburi 126 imebeba Wayahudi, Waisraeli ambao walikuwa wametekwa, wameenda nchi ya utumwa, wakaenda pale miaka 70, 70 years utumwa. Maana Yeremia na Ezekiel walitoa unabii wakasema, mjiandae mnapoenda utumwani huko, maana mtapelekwa huko mmemwasi Mungu, mtaenda huko, mtaenda mtalima huko, mtaona kuolewa huko, na wengine hata mtakufa mkiwa utumwani. Alikuwa ametoa unabii kabisa. Sasa watu walikuwa wameenda utumwani, slaves. Walikuwa wametekwa na kina Nebukadneza. Ukisoma kitabu cha Danieli, walikuwa wametekwa na walipelekwa utumwa mara nne. Kuna wale walienda wa kwanza kina Danieli, baadaye tena kundi lingine. Mungu alisema atawapeleka polepole. Na ni kwa nini walikuwa wamemwasi Mungu? Wamekataa kumuomba Mungu, wanaenda kuomba mabali. Wanaenda kuinamia mashetani. Wanaenda kuinamia mashetani. Kwa hiyo kwa njia hiyo Mungu akawapeleka utumwa. Usipomwomba Mungu, ukimwacha Mungu, unapelekwa utumwani. Na hata leo Mungu anafanya hivyo. Kuna Wakristo wengi ambao wameanguka kutoka katika Ukristo na wakapelekwa utumwani. Yuko hapa tu hapa, unalala naye, unatembea naye, unaweza akawa ni mume wako, mko naye, lakini ako utumwani. Anaweza kuwa ni mtoto wako amekataa Yesu, anapelekwa huko utumwa, anakaa kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akawa ameweka 70 years, mtakaa katika mateso, mtateswa huko kwa katika hiyo nchi miaka 70. Wewe 70 years sio kitu rahisi, ni miaka mingi sana, mpaka wengine walikufa wakazikwa huko wakiwa utumwani. Sasa wakati ile neema ilifika, maana yake walikuwa walipotekwa, waliingizwa katika hiyo nchi na wakafungwa huko, wakafungiwa huko. Kwa hiyo kuna malango ndugu, kuna malango tena yako na makufuli, yako makufuli yameandikwa kwa Biblia. Sasa hawa walifungwa hiyo miaka. Sasa wakati neema ilikuwa imefika, wanataka sasa kutolewa. Mungu alipowatoa, walipofunguliwa hiyo malango, yaani sikiliza vile waliongea. Sasa hapo walikuwa wanaimba, wanaimba, wanaruka, wanaimba, wamefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Wacha nisome sasa ili usikilize hayo maneno. Imeandikwa hivi ya kwamba Zaburi 126, Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Yaani Mungu alipowafungulia, walikuwa wamefungwa kwenye malango, hakuna cha kutoka, hakuna cha kwenda, ni hapa. Mungu aliwaingiza huko wakafungwa miaka 70. Sasa wakati wanarejeshwa, wakati wameomba, wakati wamelia, walilia, walilia, ndugu wapendwa. Hata Yeremia, ukisoma kitabu cha Yeremia aliwalilia sana, anaitwa nabii wa kulia. Aliwalilia sana ya kwamba mtaenda mateka, mumemwasi Mungu, mtachukuliwa watoto wenu, wajukuu zenu, wazee wenu, wasokoro, akina nani watapelekwa, lakini hawakusikia. Sasa wakati muda ulifika, najua ukisema tulikuwa kama tunaota ndoto, hata wengine walisahau. Walisahau kabisa. Sasa wakati hiyo malango imefunguliwa, wakati wameomba, wakati wamelia, wakati wameteswa, na walikuwa wanateswa, si mchezo, walikuwa wanateswa. Sasa wakati walianza kulia, wakaanza kuomba, sasa wakati Mungu anawafungulia watoke, eti waliona hivi ni ndoto. Tumefunguliwa ndio watu tunatoka hivi kabisa. Hivi tunaota ama hivi nini tunaona? Bwana asifiwe.
Hakuna mpaka Dar es Salaam yote. Hata hapo Sirari, mchungaji mmoja alipita huko. Yuko kwa Biblia anasema yaani Sirari kule matuko imefungwa, hakuna magari, hakuna watu. Maana Samia alisema watu wote wakae ndani, ndani wasitoke. Kwa hiyo walikuwa ndani. Walikuwa ndani Tanzania. Hakuna gari ilitembea, hakuna basi, hakuna hata malori mengine tumeyakuta hapo yamelala hapo Hispania. Yanasubiri barabara ifunguliwe ndio yapite. Kwa hiyo ukisikia kitu kinaitwa malango yamefungwa, mpaka ufanye kazi ya kuyafungua. Sema amina. Kwa hiyo hapa wakawa kama ni ndoto, wewe tu kulichoka hivi. Haya, wakashangaa sana. Mstari wa pili. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Kinywa kikajaa kicheko. Ndugu, ukishinda malango haya, ukiyashinda unafurahi. Ndio maana ukiokoka unakuwa na mtu wa furaha. Hata kama huna pesa, huna chochote, unakuwa nini? Unakuwa mtu wa furaha. Tulikuwa kama kinywa chetu kilijaa kicheko. Haya, na ulimi wetu kelele za furaha. Hiyo sauti inatoka kwa ulimi. Twende wa mama, 1 2 3. Wazee. Alelelelelelelele. Kinywa chetu na ulimi wetu. Ulimi, hiyo sauti haitoki ndani ya mdomo, inatoka kwa ulimi. Ulimi wetu ukajaa kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Yaani mariri yake wakapiga vigeregere, wakapiga sageregere. Najua Kijaluo kidogo kidogo. Sageregere, si ndio hiyo vigeregere? Ah, sigaragara. Oh, ni sigaragara. Wakapiga sigaragara mpaka hiyo sauti ya vigeregere ikaenda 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 mpaka watu wakasikia ng'ambo hiyo ng'ambo hiyo ng'ambo hiyo, hiyo wanapita wanapiga vigeregere. Wakashangaa, huyu Mungu anawatendea mambo makuu. Wameshinda malango. Lazima na wewe ushinde malango kwa jina la Yesu. Nataka nisikie amen iliyo hai, amen iliyo hai. Hata wewe lazima ushinde malango kwa jina la Yesu. Kuna malango katika maisha pale yamefunga watu hawaendi wala hawasomi. Lakini leo na hii wiki ndio unafundishwa, lazima utayashinda kwa jina la Yesu. Mstari wa 3, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Mambo ya kuvunja malango, ndugu, ni mambo makuu. Ni mambo makuu ambayo Mungu mwenyewe anatutendea. Hakuna mtu anatutendea, hakuna bishop, hakuna umasia, hakuna hata kusikia kuna mapasta wanaomba, hakuna. Ni Bwana anatutendea. Ni Bwana atakupa neema ya kuvunja malango hayo. Wao wakakiri, sio sisi, ni Bwana amehusika hapa katika kutusaidia. Mstari wa 4, Bwana warejeshe watu waliofungwa kama vijito vya kusini. Unasikia? Kuna watu wamefungwa wapi? Ndani ya malango, ndani ya lango, ndani ya geti. Watu wamefungwa ndugu, na lazima wafunguliwe. Amen. Na leo mchana lazima watu wafunguliwe hapa kwa jina la Yesu. Wacha tunifundishe vizuri, uelewe vizuri, baadaye watu watafunguliwa. Na si leo peke yake, hata leo usiku kwa revival watu wanafunguliwa. Na kesho Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi, Jumapili wakati unatoka hapa watu wanafunguliwa. Unasema yeye Bwana uwarejeshe waliofungwa wapi? Kwenye malango. Watu wamefungwa kabisa. Wanaweza wakafunga biashara na ukae sawa. Ninaangalia kila mtu. We kaa sawa. Pamoja kulala msanga asubuhi, unachokula na lala. Mimi nimepewa neema ya kuangalia kila mtu hapa. Ninaangalia kama unapokea. Kama kuna watu sita hapa nasumbuana na wao. Ni kama hawajakaa vizuri ndani ya hii somo. Na atakuita hapo tuambie eti uite unafikiria nini mpaka umekuja kwa Bwana. Na Yesu amesema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Na wewe umebeba watu mizigo hapa ndani. Aja eke kana hoyo hoyo leke wara hayo. Hakuna kama kuna nasema mama. Bwana asifiwe. Tukae chonjo tuangalie hili. Kwa hiyo hapa kuna watu ambao wamefungwa. Unaweza ukawa uko na watu katika boma yako ama wewe mwenyewe ama kanisa kama hili. Wachawi wanafunga bwana. Kuna vitu vinafungwa. Sasa tunataka tuombe Bwana warejeshe. Warejeshwe. Ndio kazi kubwa ya kanisa ambayo tumeitiwa Ili tuweze kufanya kazi nzuri. Amen. Hey, Bwana warejeshe watu waliofungwa kama vijito vya maji ya kusini. Kusini ni southern. Southern sana sana inakuwa ni maji ambayo yanatiririka polepole, maji ambayo yanakuja polepole. Mungu awarejeshe kama vijito vya kusini. Amen. Unajua vijito haviendi na maji kama mto Migori. Mto Migori ama Mara ama Nile, hiyo ni mito ambayo inachukua takataka, hata tembo, hata magogo, inapeleka, inabeba ile. Lakini vijito vinatoa maji safi, vinaleta pole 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 mpaka linakuwa mto mkubwa. Amen. Kwa hiyo kuanzia vile mlianza mafundisho, Bwana ameanza, kuna vijito vimeanza kuja. Mimi sijui mlianza semina lini, lakini kuna vitu umeona vinarejeshwa. Kuna mambo unafahamu, kuna mambo unaelewa. Oh, kumbe na hapa natakiwa nifanye hivi, kumbe na hapa, kumbe na hii. Wakati umekuwa kwenye semina hii, kuna vitu mmefundishwa. Haya, leo huyu mwalimu amening'oa, amenitoa mahali, ameniweka mahali. Amen. Huwa tunashuhudia hiyo semina. Ilinitoa mahali ikanileta mahali. Ndio hiyo vijito vya kusini. Hiyo ni vijito ambavyo vinatoa maji pole pole. Mangana na suhangora. Unafunuliwa pole pole, unafunuliwa pole pole. Mungu hana haraka. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako Mungu hana haraka. Wewe una jirani mwambie Mungu hana haraka. Anakufunulia pole pole na kuonyesha vitu pole pole. Amen. Mstari wa 5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ndugu, kuna vitu labda malango haya yamekutesa siku nyingi, umelia siku nyingi, umeomba siku nyingi. Wiki hii kwa mkutano huu utavuna kwa jina la Yesu. Kabisa kabisa kabisa. Wiki hii umekuwa ukiomba, umekuwa ukilia, ukiwa ukiombea baba yako, unaombea mama yako, unaombea uchumi, unaombea kanisa. Kama hili kanisa ili mlianza kuombea hili jengo, angalia sasa umevuna, umefika hapa, kuna kivuli. Amen. Na sasa mnaendelea kuombea tiles, muweke tiles. Sasa mtakapokuwa kufikisha huko, yani mtakuwa na furaha, hata unatembea ukiwa na furaha. Lakini kumbe ulifanya nini? Ulilia, ulipanda kwa machozi, na sasa unavuna kwa furaha. Hii, na hiyo ndio Mungu atakuwa akitutendea katika jina la Yesu. Mstari wa 6, ingawa mtu anakwenda zake akilia, asichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Ndugu, ukiona watu wengine wao wanatutuzi sana Wakristo, wakulia hawa, warokole hawa wanalia, Bukristo buno. Bukristo buno. Wakijaluo Wakristo hawa wanaitwa Jo Jo Kristo ki.
Kristo.
Wanaona tu Jo Kristo ki. Yaani wanatuona tu. Wanatuona tu hatufai, wanatuona tu. Wewe chukua mbegu. Amen. Chukua mbegu. Hizi ni mbegu mnapewa wiki hii. Chukua mbegu na ukusanye kabisa. Chukua mbegu baadaye upande kwa machozi. Lakini hivi karibuni utavuna kwa kelele za furaha. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo hebu nikwambie nini maana ya malango? Ni nini maana ya malango? Nini maana ya malango? Hao walikuwa wameingizwa ndani ya utumwa 70 years. Walikuwa wameingizwa ndani ya lango. Sasa malango nini maana? Malango ni sehemu. Hii taa inawaka, nisaidie kidogo hii taa. Andika hizi notes tuone. Hapa itatuletea jazo, lakini kuna hiyo. Ni sehemu maalum. Malango ni sehemu maalum inayoweza kupitisha vitu kwenda nje ama kwenda ndani ama kwenda nje. Malango ni sehemu maalum inayoweza kupitisha vitu kwenda ndani au nje. Ni sehemu maalum. Kama wakati umekuja leo na mtume apostle umeona ametuleta hivi tukaingia kwa hii mlango. Ningelikuja nikae hapo nje bila mlango singeingia.
Kwa hiyo ni sehemu ya kuingiza vitu ndani au kwenda nje. Ni sehemu maalum maalum. Ule ile ni lango, unaona hata ile ni kubwa kabisa. Ile ni lango la kuingiza, watu wanaweza pita hapo watano wote wanaingia. Ama jambo likitokea hapa ndani, tunaweza tukakimbia watu 10 tunapita pale. Bwana asifiwe. Ndio maana ile mlango inakuwa kubwa kuliko hii. Hii ni ya mchungaji labda na viongozi ndio wanapita hapo. Kwa hiyo ni watu wachache, lakini lile linakuwa kubwa. Kama hiyo kanisa najenga nimeweka milango mbili. Miwili mikubwa hapo, miwili hapo hivi. So watu wakiingia wakienda nje wanaingia mara moja. Kwa hiyo malango ni sehemu maalum maalum. Ni sehemu maalum ambayo imetengwa ya kupitisha vitu kuja ndani au kwenda nje. Hiyo ndio inaitwa malango. Ndio hiyo inaitwa malango. Ni sehemu. Ni sehemu aliye namba 2, ni sehemu inayopitisha vitu kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Kutoka ni sehemu inayopitisha vitu kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa kimwili. Ni sehemu inayopitisha vitu. Malango ni sehemu ambayo inapitisha. Sisi tukiwa hapa, kama mimi sasa hivi nikiwa hapa, mimi hapa Mungu amenileta ni kama mimi sasa ni lango. Amen. Sasa mimi ninawafundisha, kuna vitu vinatoka ulimwengu wa roho, vile nilikuwa nimeomba, nikasikia niongee nifundishe hili somo. Kwa hiyo kuna vitu Roho Mtakatifu anaweka ndani yangu, mimi hasa kama lango vinapita kuja kwenu. Vitu kutoka ulimwengu wa roho vinakuja na vinakuja katika ulimwengu wa mwili. Na vinakuja kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Amen. Ndio hiyo sehemu. Hebu tuone Isaya 62:7. The book of Isaiah 62 verse 7. Sijui kama kuna wasomaji wale wazuri. Wasomaji wale wazuri. Isaya 62 mstari wa 7, upatie mic kama wapo. Isaya 62 verse 7. 62 verse 7. Haya, soma soma kama amefika pale.
Inasema, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani.
Amen. Amen. Hapa anatuambia kwamba wala msimuache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Msimwache Mungu akae. Malango, maombi ya kufungua malango, maombi juu ya malango, maombi ni kuzungumza na Mungu. Maombi ni kumuita Mungu. Maombi ni kuwasiliana na Mungu. Nimesema maombi ni kumuita Mungu. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Maombi ni kuwasiliana nani? Na Mungu. Sasa usimwache akae. Usimwache Mungu akae. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Amka usingizi, omba mpaka afanye Yerusalemu iwe sifa. Yerusalemu ni wewe ambao umeokoka. Yerusalemu ni wewe mpaka Mungu akutengeneze uwe sifa. Yaani watu wanakwambia wewe, unamegukura itulia pamwe. Tangu ameokoka siku hizi huyu mzee jamani. Haya amekuwa mzuri. Angalia hata vile amevaa vizuri. Ona vile anakula vizuri. Usimwache alale. Vijana mjifunze kuomba. Msikae kanisani wanafundisha vijana wangu hata wasichana. Msimwache Mungu, ombea maisha yako. Mwambie Mungu hata hapo mbele. Najua utaolewa, anza kumwambia Mungu mapema. Anza kuomba, piga magoti. Mungu, nimeona vile mama yangu anateseka. Nimeona vile wanawake wanateseka katika kijiji. Mungu naomba mimi nakutumikia. Ninaosha viti ya kanisa, naleta maji. Nafanya vitu hapa Mungu. Mungu nikumbuke nisije nikaishi hivi. Amen. Mapema. Kwa hiyo maombi haya ya kuvunja malango, usikae ndugu, ni uombe. Hao Waisraeli miaka 70 walimulilia Mungu. Hawakumwacha Mungu akae. Walikuwa Wanaomba, walikuwa wanaomba vile wanaongozwa, wanamuita Mungu, wanamuomba Mungu. Sema amen. Wanamuomba Mungu kabisa, mpaka Mungu akasikia akawapatia sifa, wakashangilia mpaka wa mataifa wakasema Mungu amewatendea mambo makuu. Bwana asifiwe. Usiache kuomba ndugu. Maombi ya kufungua malango si maombi ya kufanya mchezo, ni maombi kabisa ya kufanya kazi. Amen. Tuone Danieli 9 mstari wa kwanza na kuendelea. Danieli 9, miaka 70. Danieli 6 9 9 9, chapter 9 verse 1. Tuendelee ndugu. Sikiliza vile Danieli hakumwacha Mungu akae. Alipofunuliwa tu akaingia kwa maombi. Tuanze mstari wa kwanza.
Inasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario
Ndio. Wakati Dario ameanza kuwa mfalme mwaka wa kwanza,
mwana wa Ahasuero
yeye alikuwa mwana wa Ahasuero.
wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo.
Ndio.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, sikia vile anasema, sikia vile anasema, mimi Danieli
mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
kwa kuvisoma vitabu, kwa kwenda semina kidogo tu, kwa kusoma vitabu, kwa kwenda semina na nalifanya nini?
nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuitimiza ukiwa wa Yerusalemu,
Nilimjia. Miaka ya kufunguliwa kwao, yaani miaka 70.
yaani miaka ya 70.
Asante kidogo tu, tukaa tu tulia. Unaona sasa, mimi Danieli mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake huyu mfalme, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, kwa kuvisoma vitabu, ndugu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya nini? Kwa kusoma vitabu. Najua nyinyi mtafundishwa wiki hii. Nalielewa miaka iliyokuwa imewekwa ya Waisraeli kutoka katika hiyo hali ya utumwa, ya malango kufunguliwa. Amen. Kwa kuvisoma vitabu, kwa kuvisoma vitabu. Wakristo wengi unaona hata vile wanakaa hapa hawana Biblia. Hawana Biblia. Utajuaje siri ya kufunguliwa? Mpaka usome vitabu. Yeye alikuwa anasoma, anasoma. Wakati anasoma akafunuliwa. Haya, akapiga mahesabu, akakuta haya haya haya. Mbona miaka imefika? Mbona miaka imefika? Tutolewe katika utumwa, tutoke katika hii shida ambayo tumekaa nayo. Nini alichukua hatua baada ya kuwa amefunuliwa? Na hii ndio anatakiwa kila mmoja ufanye. Baada ya chochote ambacho Mungu atakufunulia wiki hii katika mafundisho ya walimu wote ambao watakuwa hapa, hata nyimbo, hata kwaya wakati inaimba, usiseme eti kwaya ni nguo tu wamevaa wanaanza kuwaimbia tu hivi. Sikiliza ile maneno wanatamka. Sio mtu akasema ni kila mtu. Wewe hatuoni miguu. Wako na maslahi ya kile unaona wanaosha sijui nini wanafanya. Sikiliza ujumbe, amen. Kwa kusikiliza utaelewa, amen. Haya, alifanyaje tu? Mstari wa 4 ama wa 5?
Watatu. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu,
Akapiga magoti akaanza kuomba. Alipogundua tu alianza kuomba. Twende.
ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga
Ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga. Kuna maombi ya kufunga Bwana. Yes, mpaka malango yafunguliwe. Twende.
na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Wakati wao walikuwa wanavaa nguo za magunia na majivu. Sisi wakati unaenda ukafunga, ukaenda ukaingia sehemu na ukaomba. Sio hii ya juzi niliona watu wanavalishwa magunia hapa. Bwana. Bwana sio sana. Niliona watu sehemu fulani. Twende, songa mbele, twende.
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema,
Nikamwomba Bwana Mungu wangu. Nikaungama, sikia, akaungama akatubu akasema,
Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wapendao na kuzishika amri zake.
Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema. Ndio, ndio.
Tumefanya dhambi,
Akaanza kutubu, tumefanya dhambi,
tumefanya ukaidi, Hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Maagizo, sikiliza, watu wanakosea kwa kuacha maagizo ya Mungu na hukumu za Mungu. Asante ndugu, mtasoma mpaka mwisho. Alipokuwa anaendelea hapo, sasa niwaambie kwenda chini, ndio alipopika hayo maombi, shetani maombi akaingia juu, malaika Gabrieli akatumwa amletee majibu, lakini kuna mapepo hapa juu. Kuna mapepo hapa juu, anaitwa mkuu wa jini, akazuia yule malaika asilete habari. 21 days hakuwa ameenda kufunga, lakini alipofunguliwa tu akaanza kuomba, lakini kumbe maombi bila ameomba yameingia. Wafunguliwe kwenye mapepo yanazuia. Wewe usifanye mchezo mpendwa, mapepo huwa yanazuia maombi. Sasa na yeye akasema, alikuwa na desturi nzuri ya kwamba mimi sitoki hapa kama Mungu hajanipa majibu. Akaenda siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 10, siku ya 19, siku ya 20, siku ya 21, siku ya 21 malaika Gabrieli akakuja akamletea majibu. Amen. Amen. Haya ni malango, msiogope. Haya ni malango. Haya ni malango mpaka yafunguliwe kwa jina la Yesu. Amen. Ulika tuone hapo. Chukua picha. Haya ni malango. Unaona haya? Haya ni nini? Ni malango. Na leo, sema leo. Sema kanisa leo. Anatoka kwenye malango.
Anatoka kwenye, Anafunguliwa kwenye malango.
Anafunguliwa kwenye malango. Kwa jina la Yesu.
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 Malango lazima yafunguliwe. Sema amen. Amen. Malango aliposikia siri tu. Asante, tuendelee tukae. Tuendelee tu. Tuendelee. Haya nimeyaona, nimeona siku nyingi sana. Amen. Tumeona ni malango. Na lazima yafunguliwe kwa jina la Yesu. Amen. Sasa akaomba siku ya 21 ndio Gabrieli akapata nyufa. Akanyoronyaraika. Gabrieli akaingia hapo, ndiye akakimbia akafanya nini? Akaja akampa majibu. Akamletea majibu. Amen. Utasoma mlango wa 10, 11 ni majibu, 12 ni majibu. Alikuwa malaika anaongea na Danieli. Malaika wapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ndio inatakiwa tuweze kuyaona mambo makuu na ya ajabu. Huyu tutamwombea. Siogope huyu, anarudi tu. Nimeisha waona hawa tu. Huwa wanateswa hivi. Na leo tunaongea na hayo malango. Amen. Amen. Amen, tunaongea na malango. Ehe. Sasa angalia hapa vitu muhimu katika malango. Nataka tuone vitu muhimu katika malango. Namba 1, mji na malango. Mji na malango. Mji na malango. Mji na malango. Samueli wa kwanza 23:7. Samueli wa kwanza 23:7. Samueli wa kwanza 23:7. 23:7. 23:7. 23:7. Samueli 23:7. Soma soma ndugu, soma haraka. Yes.
Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu, kwa maana amefungwa ndani,
Ndio. Kwa maana amefungwa ndani.
Kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo.
Ndio. Ndio.
Basi Sauli akawaita watu wote waende vitani, ili waishukie Keila
Ndio. Ili waishukie Keila
na kumshukuru
na sio kumshukuru, hakuna kumshukuru.
Na kumnusuru Daudi na watu wake.
Asante, fika hapo mzee. Asante. Kisha Biblia inasema kwamba kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi ameingia Keila. Sasa Sauli akasema, Mungu amemtia mikononi mwangu, kwa maana amefungwa ndani ya vile, amefungwa ndani kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo. Unasikia hiyo kitu? Kwenye malango. Sauli alisumbua sana Daudi, alimsumbua sana. Alimsumbua sana miaka mingi sana anamsumbua.
Anataka kumuua. Daudi akasikia eti Daudi sasa amekuja na watu wake wako Keila. Keila ilikuwa ni city. Na hiyo city ilikuwa iko na malango makubwa na pia walikuwa na makufuli makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na malango makubwa na makufuli kubwa. Wamefunga huko. Akasema, sasa hatoki humu. Nitaingia humo nimuue. Sasa ukipata nafasi soma kwenda chini uone vile Mungu alimsaidia Daudi akatoka. Amen. Mungu alimsaidia Daudi akatoka. Akasema, oh, ameingia Keila. Keila ni city ambayo kuingia ni mlango mmoja, kutoka na mlango mwingine. Na hiyo milango yote ina makufuli. Sasa hapo nitamuua hapo. Lakini Mungu ni nani? Amen. Mungu anatoa watu wake katika malango. Mungu anatoa watu wake katika vifungo. Hata huyu dada leo anatolewa kwa hicho kifungo. Kwa jina la Yesu. Amen. Amekuwa akifanya hivi ama ni leo? Nani ako karibu na yeye? Anakuanga hivi? Hawa sasa leo anafunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Maana haya malango tunayasema lazima tuyaone. Sasa ndugu, kuna watu katika maisha, kuna watu huwa wameweka watu kwenye malango. Bapo hati vitondo. Anakuja anakuomba pesa vizuri, ama anakuja kwa biashara yako vizuri, anachukua kitu vizuri, ama vitabu vya watoto wa shule, ama miguu ya pikipiki yako, ama nguo yako, ama kitu, mtu anaenda anafunga. Ukihamupo yako na anafunga, anasema maneno mafundo, anafunga, nafunga, anasema yani huyu hatoki hapa, anafunga ile malango, nafunga kabisa. Wanaweza wakafunga mpaka ng'ombe, wanafunga mpaka hata kanisa. Msifikiri vile mko hapa hamrogo hapa, wanaroga kanisa linarogwaga. Ndio maana naambia watoto wangu nikiwafundisha, msije kufanya mchezo hapa kwa viwanja vya kanisa. Hapa kuna madhabahu na inapigwa. Njoo ukiwa unakuja kumtafuta Mungu aonekane. Amen. Sio kuja kukaa kaa hivi, hapana. Mungu aonekane kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo yule huyo adui Sauli akasema, ameingia humo ndani, sasa nitakuwa na yeye. Acha tu mama, kaa, atakuwa vizuri tu.
Ya mwache tu atakuwa sawa.
Acha tu atarudi tu.
Ama mtu akae karibu na yeye
Taikale hivi, usichoke kusimama.
Saidia hapa asome.
Songa hivi, songa hivi. Songa kwa hivi. Usimtoe hapo, mwingine akae hapo karibu.
Hata kama unataka lale alazwe hapo chini, sawa.
Sawa sawa.
Na wengine wamsaidie, wamama msaidie huyo
Amen. Yes. Ndio huyo amerudi tayari. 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 Tayari tuko naye hapa. Mnataka mkuru tacha. Taikara kwa mambo. Songo ikale. Ayo bado to kama dek songo ikale. Asongo ikale wasa to akuimera. So balinde kitunde mbere kuchewa kulibero wa nyuma hii. Ikara hivi. Karo toka manyere karo tuwe uitanirie. Amen. Hii ni kitu kidogo sana, kidogo sana. Kuna mwingine, kuna mama mmoja wa Pefa Ikerege alikuwa watoto wake wameanguka kifafa wawili. Mmoja mkubwa miaka 12 na akafuatiwa na mwingine miaka 7. Huyu mama anasema walikuwa anaanguka kwa siku mpaka usiku mara 28. Wote huyu akianguka wakati wanataka kurudi, huyu mwingine anaanguka. Mzee watu akasumbuka. Alisumbuka miaka 12 na mwingine miaka 7. Aliponiambia hivi tukiwa kwenye wakati matunda ilikuja ikitulime matunda. Kuna wakati passion fruit ilikuja. Nikaambiwa ya kwamba, akaniambia mchungaji, mimi nilikuwa ndio secretary. Mimi sitakuja, niko na watoto wananisumbua sana. Watoto wawili. Nikamwambia kweli. Akaniambia vile huyu miaka 12 na mwingine miaka 7. Nikamwambia kuna kanisa iko hapo juu kwa karibu na barasa ya sub chief. Si Jumapili ulete hao watoto tuwapatie dawa. Nikamwambia tu Jumapili uje ubebe hao watoto uwalete hapo kanisani kwetu, kuna dawa ya kifafa. Kuna dawa ya kuanguka kifafa. Bwana asifiwe sana. Uje wabebe ulete huko. Sio ukweli. Nimehangaika miaka 12 na miaka 7. Kuna dawa iko hapo. Akaniambia tumeenda mpaka Mugumu uganga na ni Wakristo wa Pefa. Lakini sasa wakaambiwa kitu kama inaweza sababisha mtu akatoka kwa Mungu. Kama maana hajui. Danieli kwa kusoma alijua. Amen.
Unajua lazima tujue Wakristo, tujue kitu tunafanya. Amen. Sasa huyu mama ilikuwa ni siku ya Alhamisi, akaenda, unajua mimi nilifikia ni watoto wadogo. Jumapili tukiwa ibada saa 4, anaingia na watoto vijana wakubwa kabisa. Umreki mundu mutani mundu nabo uzima haiso ayu kanena alisema ni watoto. Kumbe watu wazima. Wakati tunaendelea hivi na somo la asubuhi, akafanya vile akaanguka. Akaanguka huko. Tena wakati tunaendelea tena nikaambia kanisa, hawa leo wamekuja kuchukua dawa. Nilimwambia Mungu mama alete watoto wachukue dawa ya kifafa iko hapa kanisani. Amen. Na leo hiyo shida hamtaiona tena. Amina. Na tukaomba na wakafunguliwa wote wawili. Na hata mwingine ako anaendesha watalii Mugomo. Watalii Mugomo tena kwa watalii Mugomo. Watalii kwa Chinkobe. Piga Yesu makofi. Na mwingine ako Kericho anafanya kazi pale. Bwana atukuzwe. Alikuwa ni wivu tu awecha, wivu tu. Wivu tu anaweza kumuonea huyu wivu, labda nyota yake ni kubwa na waanze kumtesa kama hivi. Unaona hiyo kitu ni malango. Kwa hiyo hii makufuli ambayo imefungwa hapa, hii malango leo tunaipasua kwa jina la Yesu. Tunaipasua kwa jina la Yesu. Ndio hiyo. Sasa kuna watu wanafunga, wanasema unaona hamu hesa. Unaona vile Sauli alicheka akasema, "Hey, Daudi nimemtafuta miaka mingi, ameingia Keila. Ameingia Keila. Mji ambao uko na malango, mji ambao uko na makufuli, atapitia wapi? Leo naenda kumuua." Lakini Mungu alimuokoa Daudi. Sema amen. Hakumweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengine tunasoma tunakuachia hapo, baadaye na wewe uende usome. Sasa Danieli amesema kwa kusoma vitabu nalielewa. Sasa mimi sitakwambia nini kilitendeka hapo chini. Amen. Pata nafasi usome hiyo mlango mpaka chini. Uone hasa Daudi aliokokaje. Mungu alimsaidiaje akapita huko. Sema amen. Kwa hiyo kuna miji na malango. Kuna miji na kuna malango. Miji inakuwa na malango. Imijingi misaku na makufuri na wamefunga. Wamefunga. Kuna malango aina mbalimbali ambayo yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna miji wenyu hayuko hapo kwenu. Huu ni mji na kuna malango. Na watu wa malango hayo, wazee wetu wa zamani walifunga miji yao kwa madhabahu ya shetani. Walifunga miji yao, yaani ndio kumwenza ba mwenze ijika, wakafanya makorokoro kwenye hizi boma. Wazee wa zamani walichinjia mapepo, wakayapatia miji hiyo, niko hayo bana bane na bachukura vinchimbi wote nimekupatia. Walifanya hiyo vituko. Kwa hiyo unaweza unaokoka hapo, unaona mtu anaokoka anaanguka, mtu anaokoka anaanguka. Kumbe ni madhabahu ya babu zenu walichinja mbuzi, wakafanya nini? Mpaka mwenze umuki, mpaka sonsoro umuki, wakafanya vitu vingi. Ndio maana unaona hata hii tohara. Nimeshangaa huko sijui ni wapi wanatairi hapa kulia. Niliona Facebook wanaonyesha sijui ni Abasi au Bwiregi. Ni Bwiregi. Naona wametairi mpaka wasagane yao hiyo, wasagane. Basare basagane babo. Unikalisana na abatembera baisiki tu kuibora. Bwana asifiwe. Kanisani kwangu nikuje sasa tufanye mchezo mchezo huko. Nilipigana na tohara tangu 1998. Ndenge master mwaka wa 97, 98 sasa gaje. Tukapambana mpaka wasichana nkaingilia baisiki 14 na wakasoma mpaka wakaolewa. Eti mtoto, eti msichana. Tunataka eti msichana asipokeketwa hatazaa mtoto, hatazaa mtoto ako na miguu, tazaa mtoto ambaye kichwa ni nusu na mkono hii ni nusu. Rutoto rutoto hivi. Uongo. Mnadanganya kwa sababu hamjui. Wale ambao hawatahiri mbona wanazaa watoto wazuri? Bwana asifiwe sana. Kwa kutokujua malango yanaweza yakakuchezea. Hasa na kwa Facebook hapa basare bya basare babu kwetu. Barabara kenda motori senti mtu nyimbo. Kibike. Umebomoa mtoto na umeharibu. Kwani tohara ya wasichana ni nini mnaweka, nini mnaondoa? Na kwani Mungu hakutengeneza mwanamke, alimtengeneza mwanamke na anazaliwa mwanamke mzima. Mwisiki. Hiyo mimi nimekataa hiyo tangu 1998. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimamisha wasichana wengi wamezaliwa. Hata wa ile boma ile ya Bukarage huko chini.
Waliolewa vizuri sana, walisoma kwa wakamaliza. Sokoro hapo pastor, huyu pastor, huyu pastor huyu. Umekuja kutuharibia watu. Na hao ndio wamekuwa wajukuu, na hata walimchinjia juzijuzi au wakamnunulia suti. Wale wengine alitahiri hawajawahi kununua hata kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Cheza wewe na malango, malango yako. Wamesema hapa tumewapata, hawatoki hapa. Kama Wakuria tumeua watu wetu sana. Nikitembea kwenda Ujaruoni, nikienda mpaka Western, hapo nikirudi Kakamega humu unazunguka mpaka huko. Watu wamesomesha watoto. Sisi ni kutahiri tu, kukeketa tu, kanaolewa. Kana keketo tu, kanaolewa. Sasa katoto kanaoa katoto, wanakwenda wapi? Hamuoni hayo ni malango. Na shetani amefurahi kwamba nimewapata hawa Wakuria. Acha mchezo bwana, ukiwa kwa nyumba ya Mungu achana vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke kwenye hayo malango kwa jina la Yesu. Yeye shetani anatuchekelea, nimempata. Ameingia hapa hatatoka. Tunatoka huko kwa jina la Yesu. Kwanza kuna wimbo katika kitabu cha Tenzi unaitwa Liko Lango Moja Wazi, ni lango la mbinguni. Kwa chorus tunasema Yesu ndiye lango hilo, wote waingie. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Bwana asifiwe sana. Tukivunja haya malango, tukiyashinda, tunaingia kwa lango. Hayo lango ni Yesu. Lango ni nani? Yesu. Kwa hiyo miji yenu vile umekaa, na usije ukasema eti wewe ni bishop ama mimi ni overseer ama wewe ni mzee kanisa ama wewe ni choir master. Wewe miji yetu ina malango kabisa, ina malango na wamefunga hiyo boma. Unaweza tembea ukute boma zingine hata ni kifafa, wanaanguka ugonjwa wa kifafa tu hiyo. Wengine tu wanavunjika miguu. Kuna wengine hapo Kurutiange niliombea, wengine kuna boma ingine hapo Kurutiange, eti wao ni kuvunja vunja tu miguu, maana lango lao mfungie hawa wao wanavunjika miguu. Mpaka watoto wa university akiwa Nairobi anatembea tu, akipofika kwa gate anatereza pa mkuguru kubutuke mpa. Hata kuna askari pia katika hiyo boma, mke wake ni mshirika wetu, akiwa huko anatembea, sio anafanya, anafundisha tu watoto hapo maji, sio akaenda tu hivi pa cha mguu ikavunjika. Alikuwa kwambia hapana, hii ni lango. Tukaomba, mguu umerudi, upande hapo anaendelea mpaka leo na mazoezi. Tukakataa hii lango. Kuna mchezo unaweza ukaona hata watoto vipofu vipofu, viwete viwete, walevi walevi, hiyo ni milango, machambazi machambazi, wale machambazi machambazi tu. Wengine hata kusoma hawapiti mitihani. Ni malango, miji na malango. Hiyo miji unatoka kuna malango na kuna makomeo. Bwana Yesu atukuzwe. Wanaona sasa vitu kama hivi. Watu kwenye hiyo kanisa ambayo niko kuna malango mengine ilikuwa iko katika bibi fulani amefungia watoto wake, anasema unimone muno, kwa hivyo malango kwa watoto wangu, kwa wajukuu wangu, hakuna mtu atapita darasa la 7. Na wakafunga hivyo. Kweli sisi tulikuwa kwa maombi. Sasa mjukuu mmoja wa mama kanisa wetu, sasa mama kanisa watoto wake wengi wanafika darasa la 5, vinatahiriwa, vinaolewa, vinatoroshwa, vinaenda. Sasa akasema hii mkokoti pastor, naomba niombee hii mkokoti yangu, hii mkiti na mimba, yeye asome pastor. Nimetamani kuona mtoto afike sekondari, nimetamani nipeleke college. Kweli mama ako na ng'ombe, wako na ng'ombe za kutosha na mume wake, lakini ametamani asomeshe mtoto mpaka college. Anaona ndugu ya shemeji yake yeye ni pastor ameokoka, watoto wake wote wamesoma mpaka university, mpaka wameolewa na watu wakubwa. Sasa na yeye anaona hivi kwake vimeolewa na wavuta bangi, walevi, wanafukuzana mpaka mlevi. Unajua mlevi anakimbia mpaka irungule baba, anaingia mpaka ufunguni. Sasa mama akasema haka kakokoti ka kwangu, ninaomba haka mchungaji mniombee kaende mpaka college, kaache kuwa mwalimu, aache kusaidia hao wengine. Tukaendelea kuomba, tunafunga kila siku, tunafunga, tunaenda, tunaenda. Sasa wakati mtoto anafika la 7, anaenda la 8, akaanza kuugua. Ni kuugua asubuhi, anaugua asubuhi, ikifika saa 4 Anakuwa mzima. Anaendelea vizuri. Kesho tena asubuhi saa 11 mtoto anaugua kabisa. Akifika saa 4 eti anakuwa mzima. Ahoya. Akaja akaniambia sijui ni ugonjwa gani huu. Sasa kwambia wewe ujumlete kwa maombi. Tukaendelea kuomba, tunaabudu, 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 yakaanza kutikisa hivi kama hivi. Yakatikisa, mtoto akaanza kuruka juu, anasema mimi nimekataa, nimekataa. Kasauti kamgoko, kasauti kabibi, kanyanya. Mimi nimekataa. Anaenda wapi? Anaenda darasa la 8. Darasa la 8 anaenda kufanya nini? Mimi nilisema watoto wangu wote na wajukuu wangu wote utafika darasa la 7. Sasa darasa la 7. Mimi sitaki huyo aende. Nimekataa. Mimi nimekuja asubuhi namkataza asiende shuleni. Ikifika saa 4 namwacha afanye kazi. Aolewe, aniletee ng'ombe kwa boma yangu. Mapepo unajua yanaongea kabisa, anaanza kwa boma yangu. Akasema, ni wewe uliweka mipaka, uliweka makufuli, uliwafungia. Huyu anapenya kwa jina la Yesu. Tukaanza kutandika hiyo roho. Unajua sio yule ngoko, sio huyo aliyekufa, na hayuko, alikuwa amekufa miaka mingi sana, hayuko. Lakini ni miji na malango. Bwana sio sana. Watu waliingizwa huko. Sasa tukaanza kupiga hiyo spirit, tukaitandika kwa maombi, tukaipiga, piga kwa maombi, piga wala usiachie. Bomoa, piga rungu, tandika, ng'oa, ondoa makufuli yote, ondoa milango yote. Na kuanzia huyu ndiye atakuwa first born, ataingia secondary, ataenda college. Amen. Tukapiga, tukapiga. Yakalia anasema tumeenda na tumefungua hiyo. Mpaka akasema baba yake yuko hapo, ni tunashara wetu wa kanisa upande wa wazee. Sasa kazi kusema, haya umenileta hapa, nimekuja kuteswa hapa, kwa hiyo umeleta watu wangu hawa. Tukapiga siku wewe ulikufa. Na yule mama alikufa hayuko, wewe roho toka toka toka, fungua watu wangu. Na nimewafungua, nimewafungua wote, nimefungua. Fungua, fungua, nimefungua, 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 fungua. Bomoa makufuli yote. Unasikia kabisa milango inaita mamunze. Mpaka akafungwa. Huyo mtoto amemaliza akiwa hapa Ujaruoni, sasa hivi yuko college. Pigie Yesu makofi. Unaona hiyo hali? Miji na malango, hao walikuwa wamefungwa kwa muda huo wote, na baadaye Mungu akaleta msaada wake wa pekee. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mkusanyi, nisome kidogo ama?
Kidogo dakika 5 kwa sababu sijui ni saa ngapi, inaelekea saa 6.
Mimi nisema mnipange hapa. Mimi nikikaa hapa mambo yanakuja.
Saa 5:30.
Saa 5:30 ndio. Kwa hiyo tuwapatie dakika.
5 more minutes.
Yes. Watoke tu nje kidogo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uende na neno hili wakati ukiwa hivi, na kuanzia sasa hata wengine unasikia wasio tukawa kama tunaota. Na kuna wengine Mungu anakuletea ndoto kabisa, anakuonyesha vitu vya zamani, anakuonyesha Mungu anaongea na sisi, lakini sisi hatujui. Mungu anatuambia shughulikie hii kitu, lakini haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiuliza kuna chanzo cha tatizo. Kuna chanzo cha tatizo. Kila mtu hapa, hata hii kuna chanzo. Alianzaje? Kuna chanzo cha tatizo hilo. Kipo. Na hiyo ndio Daudi, Danieli alipokuwa anasoma vitabu akafunuliwa. Na sisi siku hizi wakati unaenda ibada, wale watu mnakosa kwenda ibada ya Jumapili, mnafanya makosa. Ibada ya katikati ya wiki, mnapoenda ibada, mnapoenda semina, mnapohudhuria maombi, ukiwa hata na TV, usiangalie kuona hii wazungu wanaongea Kiswahili. Sijui wametoka wapi na Wachina. Mpaka wameweka vitu kwa manyero hapa kwa mapua, nikanastukia mtu aliyekevu hano, nikajua mshirika wangu ameweka kabisa hiyo kitu, atobo ili nyero. Yeye ametoboa hapa na ameweka, na alitoa wapi? Aliona tu kwa TV au Wahindi. Aliona au Wahindi mpaka akatoboa na akaweka. Hata wengine mpaka kwa tumbo hapa tu. Wengine mpaka hapa kwa tumbo la watu bana mama. Hiyo muda yote soma neno utafunuliwa. Sema amen. Naomba ufunuliwe kwa jina la Yesu. Funuliwa malango ya kwenu. Funuliwa malango ya kwenu. Uweze kuelewa kwa jina la Yesu. Na leo Yabomoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yoyote ambao umefungwa kwenye malango, leo tumekuja na kufuli, leo tumekuja na lango. Wiki hii mkiwa hapa, tuna lango, lango ambaye ni Yesu. Yesu atafanya yote. Inua mkono juu, sema ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, nifunulie, nifunulie, nipate kuelewa malango ya familia yangu kwa jina la Yesu, na makufuli, makomeo ambayo imefungwa kwa familia yetu, nami mwenyewe nijipambanue katika Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, nifunulie nipate kuelewa malango ya familia yangu kwa jina la Yesu, na magufuli, makomeo yamefungwa kwa familia yetu, nami mwenyewe nijipambanue katika Yesu.
Asante Bwana, nisaidie Bwana, natoka humo kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, nisaidie Bwana, natoka kwa jina la Yesu.